Anaonana uzuri sasa, Mahundi anaupoteza, bado ameupata tena, jaribu Hoza, goli maridadi kabisa, yale yale aliyofanya kwenye mchezo wa Azam Sports Federation Cup, anarejea tena, anapata nafasi mbali na lango, ananyosha mkwaju wa moja kwa moja na kuiandikia Azam goli.
Angalia, aliusogeza Stephen King Mpondo, mpira unamkuta Salmini Hoza, anatandika shuti kali, Frank Muhonge anashindwa kufika, kama kile alichokifanya kwa Juma Kaseja dhidi ya Kagera Sugar kwa kiasi fulani anakirudia hapa kwa Frank Muhonge wa Stand United. Goli maridadi kabisa anafunga Salmini Hoza. Azam 1, Stand United 0.
Bigirimana jaza ndani ile na kauzuli ya Barora.
Umekuwa upande.
Yaya Zaidi ingiza ndani maridadi ile. Bernard Arthur piga cheka golikipa. Bernard Arthur! Karibu Tanzania. Karibu Chamazi. Karibu Azam FC, karibu kwenye VPL. Bernard Arthur Agei. Bernard Arthur goli lake la kwanza, mchezo wake wa kwanza, Bernard Arthur anaweka kimiani. Azam FC goli 2. Azam FC goli 2.
Angalia kazi nzuri ambayo anaifanya kijana Yahya Zaid, anamwekea pasi nzuri sana Bernard Arthur. Bernard Arthur anamchambua vizuri kabisa Frank Muhonge na anaweka mpira kwenye nyavu. Kwa mara ya kwanza Azam FC anafunga goli zaidi ya moja kwenye VPL.
Hii ni rekodi kwao kwa mwaka huu.
Mchezo wa raundi ya 12 dhidi ya Stand United
Baada ya michezo 11 kupita, hatimaye Azam anapata magoli mawili kwenye mchezo mmoja. Jaza ndani kule, lakini anaondosha uzuri. Bado alijaribu kujikunjua na yeye kidogo, Ndikumana amekwenda nje. Na jazi nambari 7 6-2 Sabilo.
6-2 Sabilo
Imejazwa ndani ile. Bado nafasi ile, lakini anakaa uzuri goalkeeper. Kona nyingine. Walijisahau Azam.
na Stand United makini kidogo. Ubora wa Raza Kabalora unawafanya Azam FC wawe salama kwa mara nyingine.
Jaza ndani huko tena. Gonga kichwa kile, unajikuta anasukumana wenyewe kwa wenyewe. Kaituliza uzuri, atafanya nini? Tarik anababatiza. Kajitangulizia mwenyewe ndani. Bruce Kango! Kama masgara hivi. Walikuwa eleweki eleweki, wanashinda magoli mengi mechi za kirafiki. Kwenye ligi walikuwa wanapiga moja moja kama wananunua vocha. Lakini sasa goli la tatu, au limi kidogo umenteleza, imewarejesha.
Sio hiyo peke yake Pasco, wamecheza michezo mingi dhidi ya Mvuvumwa, dhidi ya Villa Squad, dhidi ya Friends Rangers, na timu zote hizo isipokuwa Friends Rangers tu ambao walitoka sare ya goli 1-1 zilipata mvua ya magoli kwa kiasi kikubwa. Mchezo dhidi ya Area C wa kombe la Azam Sports umewafanya waweze kunoa makali yao vizuri, na sasa wanarejea katika kuweza kupata magoli mengi. Goli la tatu, mchezo wa raundi ya 12.
Cheza kwa Shabani Idi Chilunda, ameiomba mbele, amewekewa. Haya, Yaya Zaidi na gonga mwamba. Assist gani wataka?
Alipiga vizuri sana Yahya Zaid, lakini mpira ulimgonga mikononi Frank Muhonge.
Kamata goalkeeper Razak Abalora. Kupoza shughuli si ndogo.
Anasema weka hapa, achelewesha muda.
Anamwambia mwamuzi nimeudunda mara mbili.
Mwamuzi anamwambia rudi golini. Aliudaka akakaa nao akaudunda moja, akadunda ya pili. Alijisahau. Sasa sijui anapiga nani? Piga na anababatiza. Vipi, nyarejewa au? Mwamuzi pengine kaona mtu kashika pengine. Juvenali Pastori kapanda mbele, Lulambo napambana, Bigirimana natolewa nje kwenda kupiga kona Stand United. Dakika zenyewe ndo hizo za jioni jioni. Gonga kichwa kile, jaribu kugonga kichwa 6-2 Sabilo, lakini bahati haikuwa yao Stand United. Naam, dakika 90 zimemalizika. Dakika 90 zimemalizika. Mchezo kati ya Azam FC dhidi ya Stand United chama la wana kumalizika hivyo. Stand wanabaki nafasi yao ile ile 16. Azam FC wakipanda juu na kushika nafasi ya kwanza kwenye msimamo wa Vodacom Premier League.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.